Hospitali kuna muuguzi, daktari atakuja mpaka nyumbani akupime, apime pressure. Sio lazima uwe mgonjwa, akuambie wewe punguza sukari, wewe wacha kukunywa maziwa mingi, wewe usikule nyama, wewe usifanye namna hii, kula mboga mingi, fanya nini. Hiyo ndio kazi ya huyo mtu hapo, anafundisha wewe vile ya kuishi, si namna hiyo? Ya pili, bima ya afya, health insurance, kwa sababu kuna watu hapa wako na NHIF, si namna hiyo? Lakini hapa kuna watu pia hawana uwezo ya kulipa NHIF, si ni kweli? So tumekubaliana ya kwamba wale wote ambao hawana uwezo wa kulipa NHIF, serikali ya Kenya itawalipia for the first time. Ndio kila mtu, mnanisikia? Ngoja kidogo. So ndio kila mtu awe na bima ya afya. That is number one. Number two, wale wanalipa shilingi 500 na uwezo yao iko chini, tutarudisha from 500 mpaka 300. Hiyo ni jambo la pili. Tunaelewana? Jambo la tatu, hakuna mtu tena kwa sababu wako na ugonjwa ile chronic kama vile cancer ama hypertension ama diabetes, ati ataenda hospitali arudishe nyumbani ati kwamba hana pesa. Na hakuna mtu tena atauza shamba yake ama ng'ombe yake ama mali yake ati kulipa gharama ya hospitali. Kwa sheria mpya ya Kenya, kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio kazi tumepanga for the last one year na hawa viongozi wenu. Tumepitisha sheria zote. Sasa ndio mjue hii Kenya iko na kisirani. Kuna watu wachache wameenda tena kotini. Mtu ako na comprehensive health insurance. Yeye ako na bibi yake ako na comprehensive health insurance. Ameenda kupinga ati huyu mwananchi wa kawaida asipatiwe health insurance ya serikali. Amesema ati hii 500 isipunguzwe ikuje 300. Ati nyinyi muendelee kuuza shamba yenu na kuuza mali yenu kwenda kulipa gharama ya hospitali ya kansa na hiyo ingine. Yaani sasa jameni, hii Kenya si iko na watu ambao wako na mashetani kwa kichwa? Surely. Sijui kama tunaelewana. Ati mtu ameenda kule kwenda kupinga. Ndio mimi nimewaambia hii maneno muache hii mchezo. Ama namna gani jameni? Alafu wanataka ati mimi ninyamaze. Mimi nitanyamaza kweli kwa mambo kama hiyo? Eh? So mimi nimewaambia wale wako huko kotini ati wanapinga hii mambo ya hospitali, niwaambie wawache mchezo. Hii kitu we must implement. Hawa wa Kenya ni ahadi tuliwapatia, lazima tutimize ahadi yetu. Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Hii NHIF mnataka tupunguze kutoka 500 mpaka 300, na wale hawana uwezo tuwalipie, na tuwe na fund ya kulipia gharama ya kansa na diabetes na hiyo ingine. Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo mpango. So mimi niko tayari kabisa. Unajua hii Kenya ilikuwa imekosekana mtu ya kuamua maneno. Mimi niko tayari kuamua hii maneno, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Na wakora wote mimi nimewaambia mambo ni matatu: wahame Kenya, waende jela, ama wafanye nini? Ama wasafiri. Sijui kama nini namna gani. Unajua, how can we entertain a few people wanatuletea kisirani jameni? So watu wa Nyandarua, mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi nitawakalia ngumu hawa. Nitawakalia ngumu sana mpaka hii Kenya itabadilika kwa lazima. Ama mnasemaje? Wakora si tuwakalie ngumu? Eh? Na nimewaambia mtu asiende kujificha ati nyuma ya mahakama, ati kusema judiciary is independent, na anajificha huko ndio haharibu mipango ya maendeleo ya Kenya. Ati aende ajifiche nyuma ya mahakama ati independence ndio aweze kusabotage universal health coverage ama housing program. That is unacceptable. Sijui kama ni namna gani, kwa sababu hata hiyo mahakama ni mali ya wananchi hawa.
It must submit to the will and the wishes of the people of Kenya. Tumekubaliana jameni? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Fio kabisa. Hebu nione wanasema tuko pamoja. Bas, mimi niko hapa na muungwana ambaye ninafanya kazi na yeye, ananisaidia kusukuma hii gurudumu, na ni mtu ya kusema ukweli, anaitwa Riggy G. Si awasalimie, awasalimie. Riggy G, salimia watu wa hapa Oljororok.
Ko mũrĩ o kuo andũ aitũ, mũrĩ o kuo.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini across all social media platforms.
54.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.